Vizuri, tupigie kiongozi wa ibada makofi, na wote ambao wamehudumu siku hii ya leo tuwapigie makofi vile vile, na wewe pia tupigie makofi kwa kuwa kwenye ibada. Hiyo ndio makofi yako. Amen. Pia tupigie wazee makofi tena, ni siku yetu na Mungu ni mwema. Bwana apewe sifa. Basi nasema karibu nyote, tuendelee na ibada, maana wenye tulikuwa asubuhi, tulikuwa na ibada asubuhi na ikawa ya baraka, na vile vile hata hii itakuwa ya baraka. Bwana apewe sifa. Sema ni asante kwa sababu ya reverend wetu kwa kutupatia nafasi hii ili tuweze kuhudumu siku hii ya leo tukiwa pastors and LCC. Bwana apewe sifa. Tunaamini ya kwamba hadi mahali tumefika tumekuwa wa baraka na tutazidi kuwa wa baraka. Mambo yote ni imani. Bwana apewe sifa. Tunamtumikia Mungu aliye na uwezo na tena aliye na nguvu. Bwana apewe sifa. Na Mungu ambaye husababisha wakati wake mambo yote iwe sawa. Bwana apewe sifa. Ni Mungu aliye na hekima na akampa binadamu hekima na pia akapatia wanyama. Bwana apewe sifa. Siniulize wanyama namna gani. Alimpa binadamu hekima ya kuweza kujenga nyumba ili akaishi. Bwana apewe sifa. Ili giza ikiingia, wakati kuna mvua inarudi inanyesha, ama wakati anaporejea kutoka mahali ametoka binadamu anaishi kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Pia vile vile akapatia ndege uwezo wa kutengeneza kiota bila kutumia mikono. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio hekima Mungu aliweka kwa wanyama. Na hakuna binadamu yoyote hapa duniani anaweza kukusanya nyasi akatengeneze kiota kama ndege. Hakuna. Nenda ujaribu. Bwana apewe sifa. Na unaweza ukakuta nyumba iliyojengwa na binadamu inanyesha, lakini hakuna kiota hata moja ilijengwa na ndege ilinyesha. Inaitwa hekima ya Mungu. Ana hekima Mungu aliwapa binadamu na wakapatia wanyama hekima. Akatazama akaona kulingana na vile alimpa mzee Kombe habari ya kutembea taratibu pole pole. Kwa hekima yake Mungu akaona, wewe mzee Kombe, wacha nikusaidie, kwa sababu hauna mbio ya kukimbia mvua ikinyesha, hauna mbio ukiona hatari ama giza, nitakupatia kitu ya kipekee mzee Kombe, utakuwa unatembea na nyumba yako. Mahali popote utafika uone giza, unarudi kwa nyumba unalala. Binadamu anapokimbia sinyeshewe, wewe mzee Kombe, mahali ulipo ukiona mvua unanyamaza, unarudi ndani ya nyumba unalala. Anaitwa Mungu, ni mwenye uweza, ana hekima Mungu. Ni vizuri kumtukuza na kumheshimu na kumpenda ili azidi kudhihirisha matendo yake kwetu sisi binadamu. Halo, wengi wameanza kusema ndile deshi yogo, ufunuo hauwazi, ufunuo wapewa na Roho. Bwana apewe sifa. Mungu ni mwema na tena ni mwaminifu. Haleluya. Ya, nilipofikiria hiyo mambo ya ndege nikasema kweli wewe Mungu wa haki. Hakuna binadamu yeyote hapa duniani, hata awe Mchina ama awe nani, hata awe na mashine aina gani, ashike nyasi asiunganishe vile ndege huunganisha na mkande iwe kiota. Hakuna. Hakuna. Na hakuna kiota ilishanyesha. Anaitwa Mungu. Yeye alijua aliongea lugha gani kwa ndege na ndege ikajua itakuwa inatumia mkande. Yeye tu ndiye anafahamu hiyo lugha. Bwana apewe sifa. Aliyopatia ndege na ikaelewa hivyo. Bwana apewe sifa. Haya basi tujie kwenye neno, na leo tunaangalia neno kwenye kitabu cha Ezekiel 37. Na nikitaja hivyo tayari wengine wameelewa habari iliyo mahali pale. Ezekiel 37 na kichwa cha ujumbe ya leo, maadhui ya leo nasema ya kwamba Mungu yuko na haja na mfupa. Mungu yuko na haja na mfupa. Na akiwa ako na haja na mfupa, wewe binadamu ni zaidi. Kwa hivyo Mungu ako na haja nao. Bwana atukuzwe. Alihifadhi mifupa kwenye bonde mahali tutasoma, ikiwa mahali pale akaizuia isibebwe na gharika, isibebwe na maji, na akazuia wanyama wa porini wasibebe ile mifupa.
Alizuia mpaka fisi na vile wanapenda mifupa ibebe ile mifupa ilikuwa kwenye bonde, kwa sababu Mungu alikuwa na haja nayo. Mungu atazuia hatari yoyote ile isikupate. Atazuia wanyama wote wasikupate. Atazuia ajali yoyote isikupate. Atazuia hatari yoyote isikupate, kwa sababu yuko na haja nayo. Bwana tukuzwe. Ezekiel 37. Kuanzia mstari wa kwanza mistari kadhaa tukiendelea. Hebu na tusome kwa pamoja. Wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu ajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ilisogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, pepo ile, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana atukuzwe. Haleluya. Unaitwa uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa. Kasema Mungu ako na haja na mifupa. Bwana apewe sifa. Watu wakaona ni mifupa, lakini Mungu alikuwa anaona ni jeshi kubwa. Bwana apewe sifa. Ezekiel asema ya kwamba basi akainuliwa na mkono wa Bwana, na alipoinuliwa na mkono wa Bwana akawekwa chini. Kwa hivyo kuna wakati mtu ama binadamu anaweza kuinuliwa na mkono wa Mungu awekwe chini. Tumezoea tu na tunafahamu ya kwamba mkono wa Mungu wainua, na tunasifu vile tu mkono wa Mungu wainua, lakini Ezekiel hapa anatupatia ufunuo ya kwamba alichukuliwa na mkono wa Bwana katika roho akawekwa chini. Unaweza kuwa uko chini na si kwa ubaya, na si eti ni adui amesababisha, ni mkono wa Bwana. Sio lazima uwe uko chini kwa sababu ya maovu uliyofanya, kwa sababu ya ukosefu, kwa sababu ya kulaaniwa, kwa sababu ya shetani kuwa pamoja nawe. La, unaweza ukawa chini na ni mkono wa Mungu uko juu yako. Na kwa sababu ya Mungu kuweka chini, si kwa sababu akuangamize, ili akufundishe anachotaka kufundisha wakati ule uko chini. Kwa hivyo ukielewa waweza kuwa uko chini na si kwa adui, ni kwa sababu ya Mungu, basi utamtafuta huyo Mungu na mtakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza naye, ili pamoja na kuwa uko chini ukaelewe sababu yake. Kwa sababu wakati mwingine Mungu hutazama, anaona ili binadamu apate kunielewa, apate kunifahamu, wacha nimtoe mahali alipo nimlete chini kiasi, nimlete chini kifedha ili apate kunielewa, kwa sababu mahali hapo ameinuka sana, hasikii sauti yangu. Mimi nikiwa Mungu nifanye nini? Wacha nikamate yeye nilete chini.
Na nikimlete chini, kwa sababu atakuwa chini, atakuwa na masikio sawa ya kunisikia. Na hapo tutakuwa na mawasiliano na mtu wangu, na nitakapomtoa pale atakuwa na sababu ya kujua ni kwa nini Mungu akaniweka chini. Sasa niko hapa nikusaidie. Wacha kulia eti uko chini, tafuta sababu ya Mungu kukuweka chini. Maana haujawekwa chini na adui, umewekwa chini na mkono wa Mungu akiwa na sababu. Ezekiel alisema ya kwamba mkono wa Mungu ukanikamata, ukaniweka chini katikati ya bonde. Kakaa mahali pale katikati ya bonde. Na mahali aliponiweka Mungu kukawa na mifupa mingi sana, na yote ilikuwa mikavu. Ezekiel akitazama mfupa wa mkono anaona umekauka. Akitazama mfupa wa kichwa umekauka. Akitazama mfupa wa mguu umekauka. Akitazama mfupa wa uti wa mgongo umekauka. Akashangaa kama vile Bwana amekuweka chini na ukitazama kila kitu katika maisha yako kimekauka. Ukitazama biashara imekauka, ukitazama mfuko umekauka, ukitazama watoto kunao wamekulemea wamekauka. Halo, niko hapa nikwambie, uko hapo kwa sababu ya Mungu. Uko hapo kwa sababu ya Mungu. Akatazama akaona mifupa mingi na yote imekauka. Mungu akamtazama tu, akajua basi mahali nimemweka tutaweza kuongea naye. Akahakikisha ameona mifupa yote na ni mikavu, haina mishipa, haina nyama, haina ngozi, haina damu, haina maji, haina uhai, imekauka. Akamweka kwa mtihani, akamuuliza tu swali moja, binadamu, mifupa hii inaweza ishi? Halo, ni kwa nini hapo Mungu hakumuita Ezekiel, alimuita binadamu? Kwa sababu alijua siku hii ya leo tutatumia hilo neno na sisi ni binadamu. Ingekuwa tu ya Ezekieli angemuita Ezekieli, lakini alimuita binadamu kwa sababu leo alijua atatunenea na hili neno na miaka ijayo sisi binadamu. Akituuliza, je, wewe binadamu, vile unaona maisha yalivyo inaweza endelea? Vile unaona watoto walivyo wanaweza geuka wamgeukie Mungu? Vile unaona mzee amekauka anaweza badilika? Vile unaona Kenya iko inaweza ishi? Binadamu, vile unaona, unaonaje kunaweza badilika? Vile unaona maisha yako unaionaje sasa? Sasa si Ezekieli, ni wewe binadamu. Unaonaje hiyo maisha yako? Unaonaje hiyo maisha ya watoto wako? Unaonaje hiyo ndoa yako? Unaonaje hiyo biashara yako? Unaonaje jinsi umekaa nyumbani bila kibarua? Je, unaona maisha ikiendelea ama unaona namna gani? Unaweza ishi? Ezekiel akawa mwenye hekima, akajua, ewe Mungu, wewe ndiye mwenye nyama, wewe ndiye mwenye mishipa, ndiye mwenye damu, ndiye mwenye maji, ndiye mwenye uhai. Akamgeukia akamwambia Mungu, pamoja na kuniweka chini hivi, sikatai, umeniweka chini, umeniweza leo, lakini nami narudisha habari kwako Mungu. Ewe Mungu, unajua. Akawa mwenye hekima Ezekiel. Hakuongea kama vile wengi wanaongea wanapoingia kwenye mambo magumu. Hii ndoa naona ikiisha, haya maisha sijui nilizaliwa lini, hawa watoto wamekuwa magaidi. Ezekiel alipotazama mifupa na kuona ni migumu, akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu mwenye uweza, unajua wewe. Mambo yakiwa magumu, mambo yakiwa mazito, usilaani, geukia Mungu, anajua la kufanya. Mugeukie Mungu, anajua la kufanya. Mugeukie Bwana, anajua atafanya nini. Naye Mungu akaona Ezekiel amepita mtihani, lakini bado nataka tufanye kazi naye, sijamuacha. Mungu akasema ndio, umejibu, ninajua. Nami Mungu wa Mungu, kuna kitu nataka tusaidiane hapa Ezekieli. Mimi nikiwa Mungu nina uwezo wa kuleta nyama, nina uwezo wa kusababisha hii mifupa irudi uhai, lakini kuna kitu nataka kwako Ezekieli. Tabiri.
Shida, nitarudisha uhai, nitarudisha mishipa, nitaleta nyama, watakuwa watu hii mifupa. Lakini kwako wewe binadamu tabiri. Halo, Mungu hana shida na kufanya mambo katika maisha yako. Shida ni wewe, kwa sababu hautabiri, unalaani. Hautabiri, umechoka. Sasa Mungu asema ya kwamba vile unaona kutakuwa, vile unataka afanye, tabiri. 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 Na si kulingana na mawazo yako. Akawa mwenye hekima Ezekiel akasema, nyinyi mifupa lisikieni neno la Mungu. Halo? Hatutabiri kulingana na hekima yetu, tunatabiri kulingana na neno, tunaongea kulingana na neno, tunanenea mambo kulingana na neno. Akasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Mungu. Haleluya! Na alipoambiwa atabiri, Mungu hakumwambia tabiri ukitumia neno. Halo? Lakini akawa mwenye hekima Ezekieli, akajua nitabiri nini hapa kwa mawazo yangu? Hapana, hapa si kwa mawazo yangu, hapa nitatumia mawazo ya Mungu ambayo ndiyo neno. Akatabiri, akatabiria mifupa. Sikilizeni enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Mungu. Mungu anasema ya kwamba mutaishi. Ni wakati wako wewe binadamu, tabiria maisha yako bila kuchoka. Kwa nini unachoka kwa kutabiri? Na wewe kwako ni kutabiri na Mungu afanye. Sasa kama umekuwa ukitabiri na hajafanya, kwa nini unachoka? Halo? Wala sio wewe unafanya, ni Mungu anatenda, kwako ni kutabiri. Kwa hiyo hata kama ukitabiri mwaka mmoja na hajafanya, usichoke. Wewe unachoka ni kama ni wewe unafanya. Unachoka kwa kutabiri, maana umetabiri siku moja, unatazama mambo, unaona ikabadilika. Kwako wewe ni kutabiri kwa Mungu afanye. Na ukitabiri Mungu ana wakati wake wa kujibu. Mimi kuna jambo nimetabiria miaka 26 maishani. Miaka 26 nimekaa nikitabiri kila wakati. Na nikaambia mzee mmoja wakati ule mwaka 2000, hapa kutakuwa hivi na kutakwenda hivi. Huyo mzee akanitazama hivi. Nikamwambia ninaona vile umenitazama hauamini, lakini ninaamini hapa kwa boma yetu siku moja kutakuwa hivi na kutakuwa hivi na hapa kutakuwa na hii. Mzee akanitazama, si babangu, lakini mzee alikuwa ametembea wa jirani, akanitazama akashindwa ninaongea nini, kwa sababu yeye alitumia mawazo yake kulingana na lile nilisema, lakini mimi nilitumia mawazo ya Mungu neno. Na mwaka huu mwezi wa 3 ndilo hilo jambo limetimia. Miaka 26. Sasa Mungu akaniambia, Douglas, si eti ya kwamba singejibu kwa mwaka wa kwanza ulipoanza kusema haya mambo. Si eti ya kwamba singejibu kwa mwaka wa pili. La, lakini kuna kitu nilikuwa nataka. Ni kuzidi kukujenga imani na wewe ukajenga watu wengi imani kwa habari ya kuongea neno langu. Ndio maana Mungu alikaa miaka 26. Akaniambia hii ni kitu ningejibu tu ile siku nilisema, lakini nikaona wacha kwanza nitulie ili nikujenge imani, nione kana kwamba utachoka kwa kutabiria hilo jambo. Naye Kinuthia ni nani? Hachoki. Kila siku nilikuwa ninaamuka ninasema hapa kutakuwa hivi na kutakuwa hivi. Na nilianza nikiwa kijana, nikaoa nikitabiria hilo jambo. Mpaka ninaambiaga mimi nilianza kutabiri nikiwa kijana. Maana nilianza kutabiri akakosa kunielewa, nikamwambia hii hauwezi elewa, nilianza na Mungu kitambo. Sasa tukakaa kwa ndoa mpaka akaanza kuniuliza, he, ojera wabiria kwa hiyo wewe mwanake. Ninamwambia yes, na sichoki mpaka wakati Mungu atatimiza. Miaka 26 ndio ametenda. Sasa kwa nini wewe unachoka kwa kutabiria mambo? Sio wewe unafanya, ni Mungu. Wewe tabiri. Wewe tabiria mambo kulingana na neno la Mungu. Hiyo mifupa unaona mikavu inaweza ikaishi. Hawa watoto unaona wamekuwa wagumu hivyo wanaweza wakaishi. Hayo maisha unaona magumu hivyo inaweza ikabadilika. Lakini kwako ewe binadamu, tabiri. Tabiri. Watu wao wanangojea kwenye kwa manabii kwenda wapi si kutabiriwa. Sasa Mungu anasema uende utabiriwe, anasema wewe tabiri. Akwambia Ezekiel nenda ukatabiriwe. Alimwambia tabiri wewe. Haleluya. Wewe ndio unajua ile bonde ulioko na wewe ndio utajitoa kwa hiyo bonde kwa kinywa chako.
Kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Neno nasema kwamba eti alipokuwa akitabiri, tazama mifupa ikaanza kusongeleana, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa. Zinaitwa nguvu za Mungu. Haleluya! Na nguvu za Mungu zinasikika mpaka na mifupa mikavu. Wacha kusema huyo mzee ako na moyo mgumu, hajakuwa mgumu kama ule mfupa, anaweza akasikia Mungu na akakubadilikia Mungu. Wacha kusema hao watoto wako na vichwa gumu, hawana vichwa gumu hao. Mifupa ilikuwa mikavu na ilisikia neno la Mungu. Ni kwako wewe tabiri. Asema nilipokuwa ninatabiri, nikaona mifupa ilianza kusongeleana, mguu unatafuta mwenzake, nikaona jointi za magoti zilianza kushikana, nikaona mifupa inasongeleana, mfupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa, mkono unaingia mahali pake, kichwa kinalibadilika mahali pake, shingo inaingia mahali pake, uti wa mgongo. Ezekiel akashangaa, yaani kukawa na upepo mkubwa na kukawa na factory kubwa ambao ilikuwa inafanya kazi na hakuna mashine, ni upepo wa Mungu. Haleluya! Wakati wa Mungu ukifika, anaweza akatumia njia yoyote ili alete mabadiliko katika maisha. Haleluya! Pale kukawa na msukasuko mkubwa, kukawa na kazi kubwa iliyofanyika bila mashini yoyote, ila tu neno la Mungu litimie. Neno la Mungu lina nguvu zaidi ya vile unaweza fikiria wewe. Tumia neno katika maisha yako na utaona mabadiliko. Akatabiri, akatabiri, akaona kila mfupa umerudi kwa sehemu yake, wakawa watu. Kaona haya, mishipa imekuja, nyama imekuja. Mungu ni wa maajabu. Ngozi imefunika. Hey, ni watu lakini wamekufa. Halo. Mungu akamtazama tena akamwambia Ezekiel, usichoke. Kama vile ninakwambia usichoke. Huenda ikawa kile unatabiria umeweka nyama. Huenda kile unatabiria umeweka mishipa. Huenda kile unatabiria umeweka ngozi. Halo. Sasa usichoke. Akaambiwa kwamba endelea kutabiri. Sasa tabiria upepo, ili upepo ukuje ulete uhai ndani ya hawa watu. Ezekiel naye mtu mwaminifu na mtiifu wa neno akasema, enyi upepo. Anazungumzia kitu ambacho hakionekani lakini kina masikio. Mambo ya kiroho huwa haionekani lakini kina masikio, lakini kifanyika hapa duniani huonekana. Akasema, enyi upepo, sikilizeni neno la Mungu, njooni kwa hawa watu. Upepo nao ukasikia. Hakuna kitu hakitii sauti ya Mungu. Hakuna. Hakuna. Sauti ya Mungu ina nguvu. Upepo ukaja, ukaijia wale watu mara moja, wote wote wote. Ezekiel anasema kwamba baada tu ya kutazama akaona ni jeshi kubwa. Ile kitu inanifurahisha haya maandiko, Mungu haheshimu watu kwa nyuso, na Mungu apenda kila mtu. Kwa lile bonde kulikuwa na watu wa kila aina, na Mungu hatasema wewe ulikuwa umeua, sitakufufua. Alimfufua hata aliyekuwa ameua mahali pale. Hakusema wewe ulikuwa unapiga watu ngeta, sitakufufua, nitakufufua. Halo, ulikufa ukiwa mpiga ngeta, lakini nitakufufua ukiwa mwanajeshi. Halo, kulikuwa na wachawi mahali pale walikuwa wamekufa, na Mungu akusema wewe mfupa usianguke, wewe usianguke, wewe ni mchawi, wewe umekuwa ukiroga watu wangu wakafa na wewe ukafa, wewe usianguke. Sasa nakuamsha ukiwa mtu wa aina nyingine, ukiwa mwanajeshi. Halo, kulikuwa na makoni mahali pale kwa ile mifupa, na Mungu akusema wewe akuonete hapo watana kwa sitamfufua. Mungu aliwafufua wote. Maana yake hata wale watu tunaona wabaya zaidi katika dunia hii, Mungu anaweza akawabadilisha. Mungu anaweza akawageuza. Hata sisi hatukuwa wazuri, ni neema ya Mungu tu. Ni Mungu alitufufua akatuweka ndani ya Kristo. Sasa akafufua mifupa yote. Endelea kutabiri na atafufua kila kitu katika maisha yako, lakini anataka utabiri. Ikawa jeshi kubwa. Hasa mwishowe Mungu akamwambia Ezekieli, ndio Maana nikakwambia Mungu ako na haja nawe. Akamwambia imekuwa hivyo, umeona hawa watu, umeona hili jeshi ni watu wangu Israeli. Na mimi nikiwa Mungu, hapo chini ukisoma inasema, aendelea kusema kwamba nitaingia kwa nyumba za Waisraeli katika makaburi walio, niwafufue, niwarejeshe, nikawaingize katika nchi yangu. Hebu tuweke hapo chini mahali tumefikisha uone, maana watu wameanza kuuliza unasema nini? Yeah. 11 anasema kwamba kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekufa, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri, Bwana anasema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Halo? Unajua Biblia inahitaji uombe hekima ya Mungu kuielewe, kwa sababu ni Mungu tu amesema mimi ni Mungu walio hai wala sio waliokufa. Na hapa anasema kwamba nitaingia kwa makaburi yenu na kwa makaburi ni watu waliokufa, nami nitawafufua niwaingize katika nchi yangu. Biblia inahitaji hekima ya Mungu ukaielewe, isikukwaze ama ukapotelea ndani. Bwana tukuzwe. Sasa akaambia Ezekiel, hiyo mifupa ambayo nimekuonyesha ni watu wangu wako vile, maana matumaini yao imeisha, wamekauka, hawana matumaini kamwe, wamekufa, hata kama wanatembea na wako kwenye makaburi. Lakini mimi nikiwa Mungu, kwa uwezo na nguvu yangu, kuna kitu nitafanya kwa sababu ya upendo wangu mimi Mungu kwa binadamu, nitaingia halo kwa makaburi yao na nitawatoa kwa hayo makaburi na nitawaingiza kwenye nchi yao. Bwana tukuze. Saa hii hilo neno linafanya kazi katika maisha yetu. Mungu ametoa kila mmoja wetu kwa kaburi ambalo alikuwa amewekwa na adui katika ulimwengu wa roho, maana ni neno la Mungu. Bwana tukuzwe. Na kile ambacho kilikuwa kirejee, Mungu amekirejesha, na kile ambacho alikuwa apeane kingine amepeana. Alimfufua Lazaro, lakini kwa Ayubu akapeana watoto wengine. Anaitwa Mungu na hekima na anafanya kazi hivyo. Kwa kina Lazaro akamfufua, lakini kwa Ayubu akapeana watoto wengine na vitu vingine. Nasema ya kwamba kile ambacho kilikuwa kirejei katika maisha yetu Mungu amekirejesha, na kile ambacho kilikuwa Mungu apeane kingine amepeana siku hii ya leo. Lakini kuna kitu anahitaji katika kinywa chako kutabiri, kuongea kwako, kuongea kwako, kuongea kwako, kuongea kwako, hata kama kumekauka namna gani, tabiri, kwa sababu vile utasema hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mungu ana nguvu na ana uwezo wa kubadilisha hali katika maisha yetu, lakini anahitaji kitu kimoja tu, maneno ya kinywa chako, kuhusiana na mahali uko, kuhusiana na bonde ambalo uko, kuhusiana na vile maisha imekupeleka. Halo, kuhusiana na vile Kenya imetupeleka. Amengojea vinywa vyetu, amengojea kutabiri kwetu. Jifunze kutabiri mambo mema hata kama ni kubaya. Jifunze kutabiri uhai hata kama hakuna uhai. Jifunze kutabiri uponyaji hata kama ni juu ya ugonjwa. Jifunze kutabiri nuru hata kama kumejaa giza. Halo, jifunze kutabiri mambo makuu hata kama uko chini kiasi gani. Na mimi huwa naambia watu, wakati ule unaona hauna unga, wakati ule ni mzuri wa kuomba gari. Halo, wakati ule hauna unga kwa nyumba, wakati ule ni mzuri sana wa kuomba gari. Maana yake utashinda ile roho ilikuwa inakusumbua ya unga. Halo, Adui mwenyewe asikie kumekosa unga na hauombi unga, unaomba gari, anakuondokea. Hausiwezani naye kuliko aliye kwa sababu ya unga anaomba gari, anakuondokea. Halo, jifunze kutabiri mambo mazuri katika maisha yako. Jifunze kutabiri mambo mazuri kwa watoto wako. Jifunze kutabiri mambo mazuri kwa kanisa lako. Jifunze kutabiri mambo mazuri kwa maisha yako. Maana hivi kulivyo leo hakutakuwa hivi leo, kesho kutakuwa na mabadiliko, na kutabadilika kwa sababu ya kutabiri kwako. Halo? Hey! Wacha kujiita degedege teni kedo ketele kedo kegunywa. Ah! Halo? Jitabirie mambo mema, wewe ni wa kuishi. Haleluya. Ezekiel, tabiria hii mifupa. Halo? Sasa nikisema Ezekiel mara tatu, weke jina yako. Haleluya. Haya, Douglas. Hakuna, kuna watu hawajashikanisha, namaliza. Namaliza. Sasa nikitaja jina langu, wewe utaje lako. Kwa sababu Mungu alimwambia Ezekiel tabiri. Haleluya. Na nikitaja ya tatu usimame dakika 2 utabirie maisha yako. Haya, Douglas. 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 Simama, tabiria maisha yako, kwa sababu Mungu amekwambia tabiri, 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 tabiri. Tabiria hali yako, tabiria watoto wako, tabiria biashara yako, tabiria kazi yako, tabiria maisha yako. Makata ya bagante rebobina inde ribegino poshiman hajale antelobino kozoma makate kete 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 keta ya bagante rebobino inde ribegino poshiman tabigino kozo omobina lamaze kyatarabo